Ndugu yangu, umebarikiwa sana. Tumekuwa pamoja kwenye part 1, part 2 na leo tunaingia part 3 ya episode moja bora kabisa kuwahi kutokea wiki hii. Endelea kufuatilia na endelea kujifunza tunapoendelea na mwendelezo wa masomo yetu. Umebarikiwa sana. Hakika wewe ni wa baraka. Usiache kushare na mtu mwingine. Karibu tujifunze. Amen.
Fruit maana yake nini? Effect ya kitu kilichoko ndani yako. Kwa hiyo kama nahitaji kudhihirisha nguvu za Mungu, nazitoa wapi? Niulize maswali ya msingi. Ndani ya roho yangu. Iko sawa eh? Iko sawa eh? Kama nahitaji kutembea kwenye karama za roho, ni kwa sababu nina roho kwanza ndani yangu. Ndio maana mwenendo unaitwa nini? Tunda la Roho. It is by the Spirit. Kwa Mungu akitaka kumbadilisha mtu, na nisema wakati nafundisha new creation hapa, Mungu akitaka kumbadilisha mtu, cha kwanza anatakiwa asikie Injili. Akisikia Injili anapokea nini? Roho wa Mungu ndani ya roho wake. Is that the change? Yeah. Yesu anasemaje? Ufanyeni mti kuwa mzuri na matunda yake yatakuwa mazuri. Kwa hiyo shida ya sheria na wanadamu wengi wanataka uanze kubadilika kwa nje ili tubadilishe ndani. Is that okay? Okay. Is that the way to change people? No. Kwa process ya Mungu ni take my spirit, I take my spirit and put in you to unite with your spirit. Ili Roho wa Mungu aanze kuamuru mambo yanayotokeza nje kwenye nini? Kwenye nafsi na hatimaye mwili wako. Hivi unajua mwili wako hauna maamuzi yoyote kwenye maisha yako. Yaani kwa kweli nimefanya ni mwili tu. Ngoja nikwambie, mwili inafanyaga kile ambacho akili imewaza. Kwa shida ya watu wengi sio miili yao. Miili ni miboksi. Halo? Halo? Miili ni nini? Yana respond what the mind. Okay, wangapi wamewahi kulia? Hii nauliza kama maswali magumu kweli. Na watu hawana hakika kama wana majibu. Okay. Umewahi kutoa machozi baada ya kusikia maneno? Mwili unaweza kukaa wenyewe tu kuanza kutoa machozi. Alafu akili haijui kwa nini anatoa machozi. Anaweza, mbona machozi yanatiririka jamani? Huu mwili nao acha ujinga. Umewahi kuanza kufanya hivyo? You don't do it until you see or hear what is affected your mind. Then your mind ina command mwili ufanye nini? Urespond. Unaanza kutoa mchozi. Juzi I watched this vijana fulani kutoka Uganda, nafikiri mtakuwa mnafahamu, wanaitwa Ghetto Kids. I watched inaitwa, in fact nilikuwa na watch na mke wangu. Mke wangu akashuhudia kwa mara ya kwanza anatoa machozi mbele yake bila sababu. Maana inawezekana nimetoa sababu kwa machozi kwa sababu nyingi, lakini hapa bila sababu. Sababu yenyewe ni kuangalia. Nikaeka pale Ghetto Kids. Yes. Sasa wakaanza kutoa story yao bwana. Ile story ikani move. Sasa unajua kuni move maana yake sio kama nimenyanyuka. Internally ikaanza kuni affect. Naangalia wanavyoelezea yule jamaa alivyookota mtaani na wakaanza kuwafundisha ku dance na wakaenda mpaka Britain Got Talent. Wakati wanacheza na kuimba, kabla isivyo kawaida, yule nani anaitwa nani yule judge aka press golden buzzer kabla ya muda ambao sio kawaida. He was so excited. Do you know wakati ana press, I was literally waiting. Machozi yanamiminika. Morani wa Kimasai, imagine, anatoa mchozi huo. Sasa sikujua hata saa ngapi nitoa machozi. What affected me? Information. Information got in my mind. My mind commanded the body. Glands zikaanza kutoa nini? Machozi. I was not in control. Nilikuwa najitahidi mke wangu asijue nalia. Akashtukia akasema, mbona unalia? Ah, wala. Akili ushalia. So ndio maana nasemaga hivi, information ndio inao affect ufahamu wa mtu.
Ufahamu wa mtu unaamuru mwili ufanye nini. Ndio maana nikamwambia hivi, ndugu zangu, ngoja niwape live. Is it a good testimony or bad? Ngoja nikwambie, you can be very holy Magdalene, Sister Magdalene, uncorrupt, incorruptible, undefiled, very clean. If you feed on wrong, wrong information, utakuwa Mrs. Devil na hujui ni lini umeanza. Asikiaye na afahamu. Okay, mimi kwa mwenyekiti wa UKWATA bwana. Mwenyekiti wa UKWATA bwana. Kwanza una status fulani unatakiwa uiweke, unaelewa eh? Ya mtumishi wa Bwana. Si nikaenda bwana, nikaenda kufundisha shule moja ya sekondari. Nikawa najichanganya na wahuni. Sikutoa lebo kama alikuwa mwenyekiti wa UKWATA. Angalau unajua wakijua umeokoka kidogo wanapunguzaga, tuko na mlokole hapa. Kuna maneno hawasemi, unaelewa eh? Ukinyanyua bendera tu kuna namna unaanza kutenga baadhi ya vitu. Wakawa wanaongea, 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 wanaongea. Mtakatifu wa Bwana, kijana ambaye mdomo wake umetakaswa. Baada ya miezi mitatu nilitoa bonge la tusi. Nilienda kwenye screen kuangalia nani katukana. Sema yeah! Kwanza siku hiyo nikamwambia mimi nimeokoka. Lakini how did I do that? Like it was so natural to do that. Lakini haikuanza natural. Tunachosemaga kimjazacho mtu ndicho kimtokacho. Huwa tunajua hilo eneo, ila hatujuagi ni wakati gani amejaza. Na process ya kujaza ndio inakuaga issue. Ndio maana one of the way, naomba niseme this is very instructive. Roho atakuwa anaongea na mtu kama sio wote, sisi wote. Iko hivi. One of the way ya kudeal na tabia yako ni kucheki association yako. Nimesema one of the way. Nobody is super strong beyond the association. Even the great wise man alikuwa ameharibiwa na association. Wanawake wa kigeni. Mr. Solomon. Mnajua hiyo? Mfalme Suleiman eh? Alizinguliwa na nini? Association. Very important. No, no, naomba ni pause niende taratibu na naomba mniangalie. Kama unaandika unaweza ukasikiza, utaandika vizuri baadaye. Niangalieni, naomba niseme kitu cha kuwasaidia hapa. Do you know if you change your association, your life will change in the different direction kabisa. Na hii haihitaji many efforts. Juzi nilikuwa namwambia mtu mmoja anateseka na tabia fulani. Nikamwambia what you need basically is not discipline. You need to change association first. Association ina nguvu kuliko discipline. Unaweza ukawa unasema hivi, I cannot do it. I'm a righteousness of God. I cannot, I cannot. Na bado ukaelekea kwenye I cannot. You go and tie the knot. Nimenena kwa lugha. Tutatafsiri baadaye. Maana yake nini? Association is God's best protection kuliko hata discipline. Mnaelewa hicho kitu? Naomba niseme taratibu. Association ni muhimu sana kuliko hata kutry not to make mistakes. Ina affect every area of your life. Sometime kama, ngoja niseme hii, sometime kama ukigundua kwamba hauendelei kwenye mambo mengi, just look your close people, at your close people. Actually, sisi wanadamu we share the problems. Tunaambukizana. Tunaambukizana. Ndio maana as a pastor, let me give you experience as a pastor. Unajua, nawafahamu watu kanisani. Nikianza tu kuona Kabalo yuko na Asa. Do you know as a pastor, kama Kabalo anaendelea, nawaza nani atamwathiri mwingine hapa? Sasa kuna uwezekano wa huyu kuanza kuvutwa kule. Practically, I can tell you, ngoja niwaambie, as a pastor, nikiona mtu haendelei, huwa nauliza nani watu wake wa karibu. And mara nyingi, hata kama akinionyesha wengine wanaoendelea vizuri, mara nyingi he has a secret association ambayo hajaniambia. Mara nyingi it came out true kwamba alikuwa affected na association aliyokuwa nayo. Umeelewa eh? Sio kama umeelewa eh? Ina affect sana. Ina affect sana. Ina affect sana.
So if I want, one of the thing I check ninavyosaidia watu wabadilike tabia, sema change yourself, I edit huyu. Why? Kwa nini uko na huyu? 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 Ni muhimu sana o. Usipotezee hilo, sawa? Usipotezee hilo. Because sometimes you analyze your relationship based on what you want to be and where you want to go. Sio dhambi kufanya hivyo. Kumbuka swali la kwanza aliulizwa Balaamu. Ilikuwa Balaamu wakati anaenda kulaani Israeli. Aliulizwa uko na nani? Hilo ndo swali la kwanza. Who is that with you? Maana yake hicho unachokifanya ni influence. Ni influence. Ndio maana Suleiman mwenyewe alisemaje? Kaandika kwenye mhubiri wake akasema, rafiki wa wabaya hakika ataangamiza. Basically, nisikize vizuri. Nisikize vizuri. Wenye matatizo wanapenda wenye matatizo kama wao. Maana hamjamafaa kama hamjaelewa. Ngoja nimezee mimi mwenyewe nijihubirie mwenyewe. Yaani, ngoja nitumie mfano. Kwa mfano, watu wengi maskini wanawapenda maskini wenzao. Wakiona mtu amezidi kipato tu wanaanza kuona wivu. Do you know what is happening there? That is the devil telling you stay there. Okay. Kuna wadada nawafahamu wenye tabia fulani. I had kuwatawanya. Tabia fulani hiyo ni kwamba wote wamechelewa kuolewa. Wakatengeneza kikundi. Wanavotiana moyo sasa. Kwa hicho kikundi. No, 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 this is not right. Kila nikicheki mentality huyu juu ya wanaume, ya, kama yule, kama yule, kama. Sasa, are you in the same WhatsApp group? So kwanza nikaanza, a pastor has to have ability ya kuambia watu maneno haya. Yey, wewe kuanzia leo prayer fanya na huyu, prayer fanya na huyu, prayer fanya na huyu. Do you know their mentality started to change? Hata wao hawajajiandaa. Na mimi sijawaambia kwa nini nafanya hivi. Now because they are obedient, ikaanza kuwasaidia. Sasa huyu kaanza kuelewa, huyu kaanza kuelewa, huyu kaanza kuelewa. What is happening? Association. Association. Sio kama unaelewa eh? Sio kama unaelewa eh? Na sometime hivi unajua sio Wayahudi wote walikuwa rebellious. Kwani Musa alikuwa na shida ya kuwahi kufika Misri? Ilikuwa ni ngumu Musa kufika? Okay, Musa alikuwa na shida na kutii sauti ya Mungu kwenda Kanaani alipokuwa anatoka kule. Yoshua alikuwa na shida. Caleb alikuwa na shida. Wale walikuwa perfect, wana imani kabisa Mungu atatusaidia. Okay. Waliokaa siku miaka 40 jangwani. Yoshua alikaa. Caleb alikaa. Kwa nini sasa jamani na wao wana imani na Mungu? Wako kwenye group la waliokwama. Kwa hiyo wakakwama wote. Umeelewa maana yake? Kwa association unaweza kaa hata hawajabadilisha tabia yako, lakini wakichelewa unachelewa nao. Let's rudi kwenye somo letu. So go and analyze your life. Mungu anataka kusaidia some things. Just check that. Sawa eh? Kwa kweli kuna watu inabidi upunguze kuwapigia simu. There is a lot of way. Kwa sababu naomba Roho wa Mungu atakusaidia how to deal with that. Sawa eh? Jamani, si mnaomba? Yeah, Roho wa Mungu atakusaidia how to navigate that. Itakusaidia sana. Itakusaidia sana. Sasa imagine kama Wayahudi zaidi ya 90% walikuwa wanamtii Mungu, wakawa kuna 10 ambao hawamtii. Wangekaa jangwani? Wasingekaa jangwani. Lakini kwenye community ambao hawaendelei, kulikuwa na watu wachache ambao hawana shida na Mungu, lakini walibaki wote jangwani. Association. That's very important. Nilikuwa nazungumzia nini mpaka nikaja huko? Information. Kwa information zina affect nini? Response ya mwili. Kwa mwili unakuwa wa mwisho kwenye kuact. Lakini neno la Mungu linataka hivi, kwenye intermediary ambayo ni nafsi, nafsi ilishwe mambo mazuri, taarifa sahihi ya kile ambacho kiko ndani ya roho, ili nafsi iweze kuamuru mwili kipi cha kufanyia kazi. Umeelewa? Kwa lengo la kila mchungaji, kila kanisa, kila Bible study ni kuathiri how we think, ili tuweze kufikiri kwa namna ya nani? Kristo. Ili tuweze kumdisplay Kristo kwenye mwenendo wetu. Ndio ile ushirika wa imani yako. Ushirika pale ni koinonia, sharing, displaying. Kushare imani yako maana yake ni mwenendo pale unaodhihirika. Ufanye nini? Uwe effectual. Maana yake uwe effective, si ndio?
Kwa lugha rahisi, iwe effective kutokana na nini? Acknowledging. Neno acknowledge pale ni neno knowledge kwa nani? Ginosko. Epignosis. Epignosis ni exact precise knowledge. Ni ufahamu ambao without doubt. Nikawa nasema hivi, wangapi hapa ni wanawake? Hawatapata shida kunyanyuka. They know for sure, si ndio? Najua siku hizi kuna identity crisis pia. Yeah, najua kuna identity crisis. Basi niseme kwa ninyi ndugu zangu wa Tanzania, kama identity crisis imewapata, Bwana wa rehemu. Okay. Lakini like kama unavyojua jina lako, kama uko Rosemary moja hapa nikisema Rosemary simama, uweze kusema ni mimi. You know for sure. Umesikia eh? Okay, kwa hiyo ule uhakika wa kile ambacho unacho, you don't struggle to do it. Ni sawa na kuchukua chakula. Huwezi ukachukua chai unakunywa kwa kumwaga huku. You know unatakiwa kuleta wapi? Hapa. Hiyo una precise knowledge. Leo mnanicheka sana. Sijui kwa nini. Nawachekesha au mnanicheka? Umeona? Kwa hiyo siwezi kuchukua hii nikasema jamani kunyweni chai zenu, na mtu anamwaga. Umeona? Au anaanza kumwaga kwenye pua. Sasa akienda mtu anapisha kwenye pua. No, una epignosis kwenye eneo la nini? La kunywa. Unajua unatakiwa huwezi kunywa chai yako apisha kwenye sikio hapa. No, you know beyond reasonable doubt. Well, I don't have to think. Nasema Baba, katika jina la Yesu nisaidie nijue sehemu ya kupisha chai hii, nisaidie sehemu ya kupisha maji, naomba unionyeshe, fungua macho yangu, fungua macho yangu Baba, ili nijue sehemu sahihi ya kuweka nini chai. Sasa Baba, Roho wa Mungu nisaidie. You don't do that. Kwa nini? Una nini? Precise, exact knowledge. Taarifa ulionayo kwenye ile eneo imetengeneza nini? A standard. You cannot miss it. Okay. Wangapi wamewahi kuendesha gari? Swali gumu tena. Okay. Hivi wakati kuendesha gari, ulipoingia kwenye lami kwa mara ya kwanza unaendesha gari, you did not have epignosis. Gari inakuja unaanza kukwepa. Kummoja nimekutana na lori, niko barabarani, nikaona kama inakuja kwangu, nikaanza, ibidi anipigie, alipopiga honi ndo nikaenda zaidi. Lakini siku hizi unaweka mkono hapa, unaongea na simu na unapiga hivi pim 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 pim. I'm not thinking about anything. Ufahamu wangu, yani kushika brake ni pa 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 pa. Sifikiri mara mbili. Zamani kwa piu, nikishika brake pum, pum, pum. Kwa sababu nilikuwa sijatengeneza nini? Mastery. Sijui kama mna experience kama ya kwangu. Wenye wenzetu mlizaliwa mnajua kuendesha magari. Unaona? Kwa hiyo unajikuta tu unakanyaga mafuta, unaondoa mkono, unakanyaga mguu, unakanyaga breki, na wakati huo huo unaweza ukawa unabadilisha screen. Yani you can do all of them. Lakini unafikiri ni kazi rahisi hiyo? Urahisi wake ni kwa sababu you are in mastery. Akili yako imeshatengeneza ya kwamba after this I can do this, after this. Ukiambiwa wewe hauwezi kuendesha gari baada ya kuwa umeendesha miezi 6, miaka 5, you don't understand. Tena unashangaa unamfundisha mtu kuendesha gari, unamfokea kama vile wewe ulizaliwa unajua. Sasa nilikuwa namfundisha mke wangu kuendesha gari. Kwa kweli ibidi nijiombee. Sasa the way I look at her, unashindwaje kuacha breki au unakanyaga? Akasema mimi nilikuwa sasa wakati ajifunza alikuwa anakaa hapa. Kwa akaanza kunichana. Hebu simamisha kwanza, ngoja kwanza tusimame. Unakumbuka wewe? Unakumbuka ulivyokosa kosa pale? Sasa. Yaani anikumbusha like unaweza ukahisi umezaliwa unajua kuendesha gari. Do you know that? Like unaingia tu pip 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 pr, jing, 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 ukanyaga. It has gained mastery. Lakini it is time, time, knowledge, practice, knowledge, inakuwa normal walk. Kwa hata believer anatakiwa abebe nini? Itoke kwenye gnosis, just information, into kwenye nini? Epignosis. Kwa hiyo what we mean, hiyo epignosis ni mazao ya mambo mawili. Continually hearing the word of God and what? Prayer. Sawa hiyo eh? Haya ndio mambo mawili. Usiache kuendelea kusikiliza. Ndio maana nasemaga hivi, ndugu zangu nisikilizeni pia. Hii nayo ni very instructive.
Kama hata kuna tabia ambayo una struggle nayo, never miss these two things in your life. Usiache kuendelea kujifunza neno la Mungu. Namba 2, usiache kuomba. Lakini Apostle, I'm feeling guilt. Omba. I don't feel like praying. Utakula? Ndiyo, nitakula. Are you depending on feeling not to eat? Unajua ukiacha siku tatu patakuwa hapatoshi. Utafanya nini? Utakula. Kwa hiyo do the right thing. Continue learning the word of God. Continue praying. That's how you bring about epignosis. Tuko sawa mpaka hapo eh? Umeelewa eh? Okay. Tumeshaelewa sasa nini kinafanywa upya. Maana tunatakiwa tuanzie hapo. Je, ina affect haya maeneo mawili ya mtu? Ina affect eh? Kwa Mungu anachokifanya ni kudeposit in your spirit power, ability and all God virtues to help you. Kila kitu ambacho Mungu anataka kikusaidie siku ya ukombozi, ulipoamini kuhusu ukombozi wa Kristo, aliweka ndani ya roho yako. Kwa chochote unachokifanya is not convincing God, is the releasing from within. Kwa prayer it is stopped from being beggary, inakuwa nini? Authoritative. Unaona tofauti? Tutajifunza prayer baadaye mbele. Lakini tayari mtu muamini he's not praying to beg, like to convince God. No, no, no. He is releasing from within the power of God. Kwa sababu muamini anakuwa roho yake inakuwa nini? The union, mahali ambapo roho wa Mungu anakaa na kufanya shughuli zake. That is very important. That's very important. You miss that, you miss what our salvation meant. Umeelewa hiyo ya nafsi, roho, nafsi na mwili eh? Okay. Sasa shida ya miili yetu ni kwamba wenyewe shughuli yake ya kubadilishwa kabisa, kwa sababu hii mimi ndio maana tunazeeka. Juzi nilikuwa nachekesha watu sehemu, nienda kwenye kioo nikacheka, nikakuta na nywele nyeupe zinaanza kuota, nikasema ndugu zangu nazeeka. Sijategemea lakini nazeeka mwanangu. Mimi nazeeka. Sasa nywele nyeupe zimetoka wapi? Hii si dalili ya kwamba I'm in the aitwaje, mwili upatikanao na nini? Na kufa. Hii ni dalili ya kwamba mimi nitakufa siku moja. Kwani ni uongo? Aje unaonaje? One day this body is not eternal. Nitabadilishiwa. Kuonyesha kwamba huu uko time bound, niwe makini na muda wangu kwa sababu this one will be old. This one will fade. This one will be corruptible. This one will go down. Huu sio mwili wa mbinguni. Huu ni mwili wa udongo. Tuko sawa mpaka hapo eh? Kwa hiyo usiogope, utazeeka hata usipokiri. Sasa, I don't sikiri. I shall live forever. Mtumishi wa Bwana akiniambia anasema, uishi milele. Nitaishi milele sio kwenye mwili huu. Sitaki kwenye mwili huu kuishi milele. Kuishi milele kwenye mwili huu ni shida. Mwili ambao mbu aking'ata malaria inaingia. Hapana. Namshukuru Mungu katika Kristo Yesu ambaye ametupa ahadi ya kuvalishwa miili mpya. Imagine ubebe ile koti milele. Imagine. Kwa hiyo tutunze tu jamani, ili uendelee kukaa muda mrefu hapa tufanye kazi ya Bwana, si ndio eh? Hello, lakini it's not an eternal body. Sawa eh? Kwa ukombozi wa mwisho utakuwa ni ukombozi wa nini? Miili yetu. Kuharibika unavaa kutokuharibika. Paulo anasemaje? Kufumba na kufumbua tutabadilishwa. Umeona hiyo eh? That I rejoice about that. Maana si kila siku kukemea mafua ni kitu kingi. Hallelujah. It's so important. Yaani nilipojifunza kwamba tutavalishwa miili mpya nikasema da. Sasa haimaanishi ule vibaya. Kuna watu wengine wanasema we kula tu mwenzangu utapewa mwili mpya. Ila utaondoka mapema. Okay. Umeelewa kwanza anachomaanisha eh? Mama anafikiria sana. Ina make sense lakini eh?
Yeah, kuna kitu nafanya analysis moyoni, especially kwenye ile verse inayoongea kwa habari ya utendaji wa Mungu, kazi wa Mungu unategemea na nguvu iliyoko ndani yetu, na maana kwenye roho zetu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa is it about like The knowledge and the amount of hapo anaongelea ile nguvu ya Roho Mtakatifu iliyoambatana na roho yako, au ni roho yako kiasi gani iko empowered through maybe the word of God na kuomba, then Mungu anapofanya kazi na utendaji wake unatokana na nguvu hiyo, yani which nguvu hapo inayoongelewa.
Exactly. Sasa kwa mfano kwenye Waefeso 3:20 ambaye anasema basi atukuzwe yeye awezaye kutenda mambo makuu mno zaidi yale tuyawazayo tuomba, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Hilo ni swala la muhimu sana na pay attention to this. Okay. Kwanza Mungu ameweka ndani yetu 100% of his spirit. Lakini kiasi cha utendaji wa nguvu za Mungu tunaamua sisi. Umeelewa sasa eh? Hiyo ndio kazi ambayo tunayo baada ya kuwa tumeamini. Ndio maana nikasema mwamini hana shida ya roho kuwa na roho ndani. Actually roho ya mwamini haikui. Ni ufahamu unakuwa kwenye mambo ya rohoni. Ndio maana ukuaji wa kiroho. Ukuaji wa kiroho sio roho kukua, ni ufahamu wa vile ambavyo anavyo katika Kristo. Kwa hiyo the more unapopoto light ya identity yako, utendaji wa roho Mungu ndani yako, ndivyo unavyo manifest huo utendaji wa roho. Kwa hizi nguvu itakuwa proportional na nini? Na revelation knowledge. Iko sawa eh? Ndio maana nikasema kama unakumbuka, kama mtu ana changamoto ya kitabia asiache mambo haya mawili, continue learning, kwa sababu knowledge unayopokea plus prayer. Kwa prayer ndo namna ya kuactivate utendaji wa roho ndani yako. Kwa tunaweza tukasema hivi, roho tutumie physics, roho wa Mungu ndani yako ni potential energy of God. Lakini the working tunasema ni kinetic energy. Because the more I pray and feed of the word, I'm taking the potential energy into active energy. Umeona sasa eh? Umeona sasa eh? Kwa that's what I take. Kwa kinacho katika ukubwa wote wa nguvu za Mungu, I'm the one that release a certain amount ambayo ni zao la mambo mawili basic. Basic. Kuna vitu zaidi ya hapo, lakini basically huwezi kukua kama una miss learning the word of God and prayer. Iko sawa eh? By the way, unaweza ukasema association, lakini association si unapata kwenye neno la Mungu, muhimu association. Kwa ukirudi utakuta ni neno la Mungu na maombi. Kwa na maombi is the way I release it. Kama umegundua, Paulo anaonyesha ya kwamba watakatifu waamini ni watu waliokamilika kwenye nyaraka zake zote. Do you know, anasema tangu nilipojua habari za imani yenu kwa Bwana Yesu na pendo lenu kwa watakatifu, siachi kuomba kwa ajili yao. Kwa mtu akishaamini anaanza kuombewa. Lengo la maombi sio ili aamini, ili a release from the deposit. Kwa hiyo my Christian walk is proportional to my consistency in knowledge and prayer. Kwa spiritual growth ina base kwenye haya maeneo mawili: consistency in knowledge and prayer. Consistent knowledge and prayer. Ndo sasa tunachukua ile potential energy of God which is 100%, we take 20%, 50% by releasing it out. Kwa nikikwepa eneo la kujifunza na eneo na kuomba, the less I release. Kurelease maana yake ni affect mimi na kuaffect watu wengine around me. Iko sawa eh? Umeshapata sasa eh? Kwa sio kwamba Mungu ndo ana dictate how much it will work. No. Simple. Utendaji wa Mungu siku zote ni kucooperate na mwanadamu. Nafikiri hapo ndo Mungu alipotuchezea 2-0. Kwa sababu angekuwa anaamua yeye tungekuwa marobot tu. Umeelewa eh? Yeah. Ndo maana baada ya kuokoka Mungu anataka tuendelee kukutana hivi. Siku ile ulipoamini tungesema mama usije tena huku. Wewe ni raia wa mbinguni. Ibada ya kazi gani sasa? Na tumesoma, tumejifunza kwamba kwa kutolewa Bwana Yesu mara moja tumetakaswa milele. Kwa nini tunakutana tena? Umeona eh? Kwa hii ni kwa ajili ya kutu build on what we already have. Kwa huo ndio ukuaji wa kiroho. Kwa ukuaji wa kiroho ni swala la knowledge and prayer. Kwa we release What we have. Sawa, eh? Yeah. Wow. Kwa hiyo tumeelewa pale paligenesia, eh? Kwa nini kinafanywa paligenesia? Roho yangu? Ndio. Ni mwili wangu? Hapana. Nafsi yangu? Hapana. Kwa kwenye ukombozi, siku ulipoamini, roho yako ilikuwa mpya kabisa. Maana yake imetolewa mautini, imefanywa kuwa mzima, umekuwa revived.